Tumeanza na salamu ya amani, tumekaa hapa kwa amani, lakini hii ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia aliyetukaribisha mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka. Tukiwa katika kipindi cha mfungo mwezi wa Ramadhani, ni kipindi cho sisi tunasema ni kipindi cha mabadiliko. Tusiache kuiombea mkoa wetu na kiongozi wetu. Kafanya jambo la muhimu sana. Ni mwezi wa mabadiliko. Let's make changes. As Allah Subhanahu wa Ta'ala told us, nothing change until you make change. Allah Subhanahu wa Ta'ala la yughayyiru biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hawezi kubadilisha yaliyo katika nyoyo zenu mpaka muanze kubadilika. Lakini angalieni tulivyokaa. Tumekaa kama wananchi wa Njombe. And if we want development, we should to stay in peace and love. May Allah Subhanahu wa Ta'ala bless all of us.
Asalamu alaykum. Na mimi niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutuumba na kutuweka pamoja bila kujali upo wapi, unafanya nini, lakini tupo pamoja. Lakini jambo la pili, tumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ametuunganisha siku ya leo anapoandaa hii iftari kwa ajili ya ndugu zetu walio katika mfungo wa Ramadhani. Wameona na sisi tuweze kushiriki. Mungu awabariki sana. Lakini jambo la tatu, niwatakie kila la heri ndugu zetu Waislamu katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, kama alivyosema Sheikh Mkuu kwamba ni kipindi cha mabadiliko. Naamini mmepata mengi na faida kubwa mpaka mmafika wiki za mwisho sasa kuendelea kumaliza. Na nishukuru pia kuwepo kwenu jioni hii. Umoja huu unaashiria umoja wa taifa. Asante sana mkuu wa mkoa.
Nikushukuru sana Sheikh wa Mkoa kwa namna ambavyo uliridhia ratiba hii, kwa sababu ndiyo sehemu pekee ambayo tunakutana wote kama Watanzania. Na niwashukuru watu wote kwa kuweza kuitikia pale tulipotoa mwaliko wa kuja kushiriki na sisi. Niwapongeze waheshimiwa ma DC kwa sababu pia kwenye maeneo yao kila mmoja amekuwa na namna ya kushiriki sadaka yake kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa tu kwa sababu viongozi tuko hapa, viongozi wa dini. La kwanza lazima tuende kwenye zile ajenda zetu za mkoa, tusaidiane kuona kwamba malezi ya familia zetu yanakuwa kipaumbele cha viongozi wetu wa dini, kuyasaidia makundi yote ya wapaza sauti kuhusu maadili na jamii yetu ya Tanzania. Malezi na maadili ni pamoja na swala zima la lishe, ili kesho tuweze kuwa na mashehe wazuri. Nadhani mmemsikiliza shehe alivyozungumza. Kwa namna tu alivyozungumza, mnaona utimamu wa maarifa mengi alionayo. Tunahitaji viongozi wa leo, viongozi wa kesho, lakini waamini wa leo, waamini wa kesho ambao wana utimamu. Na ili hayo yote tuweze kuyafanikisha, ni lazima tuweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba ajenda yetu kama mkoa kwenye swala zima la lishe, kwenye swala zima la udumavu, lakini kwenye swala zima la maadili ya sisi kama Watanzania tunalipa kipaumbele kwenye nyumba zetu za ibada. Lakini la pili ni eneo lile la maendeleo. Mkoa wetu unaenda kwenye uwekezaji mkubwa. Ni lazima tutoke kula ambako nyumba za ibada zimekuwa ni nyumba za ibada ambazo hazina uchumi, twende kwenye nyumba za ibada na waamini ambao wana uchumi. Wakati fulani nimeuliza viongozi wa dini, ni kweli ni ngumu sana tajiri kwenda mbinguni kama ilivyo ngamia kupita kwenye tundu la, lakini pia ni lazima tukubaliane, maskini naye anaweza akapata shida ya kwenda mbinguni.
Kwa sababu maskini inaambatana na malalamiko, umaskini unaambatana na manunguniko, umaskini unaambatana na wivu, umaskini unaambatana na roho mbaya. Tusipo ukataa umasikini, tunaiweka pia imani yetu kwenye mtihani mkubwa. Ukimuona binti anaendesha gari, unaamini ameongwa. Ukimuona shehe anaendesha gari, unaamini ni fisadi. Kila utakayemuona amefanikiwa, unaamini Freemasons. Ukimuona amepata cheo, unaamini katoa kafara. Ukimuona ametajirika, unajua kwamba huyu ameenda kwa waganga. Hiyo ni roho ya kimaskini. Sasa ili tuweze kuwa na nyumba za ibada ambazo hata tunapohubiri safari ile ya kwenda mbinguni, Baba Askofu anajua sisi kwenye Ukristo tunasema Mungu wa Ibrahimu tajiri, Mungu wa Isaka tajiri, Mungu wa Yakobo tajiri. Sasa mimi ninachosema tuwe ni matajiri wa vyote viwili, matajiri wa nafsi, lakini hata zile rasilimali ambazo Mungu ametupa tupate nafasi ya kuzitumia kwa unyenyekevu ili zitujalie kuweza kufanya vizuri na watoaji wa sadaka wazuri kwenye nyumba zetu za ibada.